Yes, kama kawaida Kagoma Vehicle Diagnosis Training Center, niko maeneo hapa ofisini, tuko Buza TANESCO. Gari hili hapa unavyoona kama ni hali unavyoona hapa. Kwanza mteja alipiga simu kwamba gari yake imezima matatu hajui, kwa hiyo tulichofanya ni kwenda kurescue, tukaenda kuivuta tukaileta hapa. Baada ya hapo tulichofanya cha kwanza, sababu gari ilikuwa kama inachemsha inazimika, hajui tatizo kitu gani. Tukafanya diagnosis kwanza ndogo. Cha kwanza tulichofanya tukagundua kuangalia ndani, kufungua cylinder head kwanza, kuta kama cylinder head gasket imeshaungua kabisa. Kama unavyoona hii cylinder head ukiangalia, hii ni gasket ambayo unaona kama iko imeshaungua sababu imeoverheat. Kwa hiyo kwa anatembea inazimika bila kujua, unaona iliungua kama hapa. Chongua tukasema cha kufanya hapa ni kuchukua cylinder head kufanyia refacing. Kufanya kazi vizuri, tukafunga vizuri. Baada ya hapo kufunga vizuri kaka vizuri tukawasha. Lakini bado tatizo ilikuwa bado ina overheat kidogo. Lakini ukiangalia kuja kugundua kitu kimoja hapa. Hii feni hizi feni ziko maana yake zinakuwa zina cooling yake ile iko low, maana yake haifungui ile ambayo speed inatakiwa, inafungua kidogo sana kwa mbali. Kwa hiyo haifungui sana. Kwa hiyo ukiangalia hapa kama ukiwasha kidogo, mwasha gari hapa. Hata kama ukiwasha gari ukila sehemu ya cooling system unafikia hapo, unaona moja kwa moja kwamba kuna cooling yake ni ndogo. Maana yake fan namba 1, fan namba 1 namba 2 hapa yake ni ndogo. Hata kama labda tujaribu kuangalia, tuseme labda uchomoa hapa, ukiangalia hii hapa moja na hii, utaona kama cooling system yake bado ni changamoto hapo. Yeah. Hebu tunafua hapo. Fungua, unaona, angalia inavyo jinsi. Hii hapo ukiangalia jinsi ilivyo na cooling yake inavyo nani high, yani ile inakuwa sio high cooling system inapokuwa kama ni speed yake ni ndogo. Kwa speed yake ni ndogo sana. Hata kama ukirudisha imrudishia hapo hiyo ile sasa kwa nani ya temperature ukirudishia hapo. Kwa hiyo ukiangalia hapa inakatika kama kawaida. Kwa hiyo kumbe ugundua, kwa hiyo hii speed yake ni ndogo. Kwa hiyo hizi mota za feni zimeshaharibika. Kwa hiyo tunaambia tutafanya hapa, tutabadilisha, baada hapo gari itakuwa vizuri kabisa. Inakaa vizuri anatembelea. Lakini kwa sasa hivi simshauri atembee nao kwa sababu anatembea kidogo hapo tena ina overheat, ndio siku tena sina gasket nyingine itakuwa imeharibika. Kwa hiyo inaonekana huko mbali kwa changamoto ya gari ina mara ina check engine inawaka mara rangi nyekundu mara hii uweze kujua. Maana mpaka kufikia tu kuungua hivi ilikuwa inawaka taa temperature lakini kwa juu yeye anaendesha tu bila kujua kwamba tatizo ilikuwa ina overheat. Kwa hiyo karibu sana, tuko maeneo ya Buza TANESCO. Namba ya simu utatupigia, piga namba 0654025434. Kiingia kwenye email andika kvdtgroup@gmail.com utatupata. Kiingia Instagram pamoja YouTube pamoja na Facebook andika Kagoma Vehicle Diagnosis utatupata. Karibu sana. So hivyo tu, huduma zetu ni mobile. Ukitupigia tunakufuata hapo ulipo, tunakufanyia engine diagnosis. Vile vile tunafanya maintenance na repair ya vehicles. Tuna deliver na lubricants za kila aina. Karibu sana. Lakini kumbuka, epuka mafundi makanjanja,ulipo tupo. Asante.